Nsuka maji, maji ya nsuka
Ah, baba safi baba.
Naona unayo maji wa korogea chumvi
Nayatia shumvi kusudi kwa sababu nina gombe langu lina mirango hatari.
na dawa nzuri hiyo. Haya baadaye.
Haya baba, karibu. Karibu bwana.
maji ya nsuka maji, maji,
Haya, nsolama kwanza.
Ah, safi nsharudi.
Haka kangu hicho kidumu mnauzaje?
Chupa hii shilingi 15, kidumu shilingi 40.
He, mbona kakangu mnauza hali hayo maji?
Kwa mfano niliyoko kwenda kukawe basi ndio kwamba hii bora ungekuuzia hata kwa shilingi 60. Ungeavya 60.
Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na nyie mnatufanyia hivyo. Usifanye hivyo kakangu, tupe kwamba kama ni sadaka tu hii.
Kweli, lakini sasa mtu enda akilala pale usiku wa kuchwa mbu subi wale hatari. Haya vya 30. Tunakushalalamika sana. Vya 30.
Ah, shika.
maji ya nsuka
Sasa mjomba, yale malengo yangu alionileta ameshatimilia.
Ah, mashallah. Manake nakwambia nishahangaika vya kutosha. Nishapiga simu msuka nzima lakini sijafanikiwa. Kuna jamaa huku anipanga kesho kesho kutwa nitakuletea maji, lakini mpaka saa hizi kimya. Lakini kama tayari basi itakuwa vizuri, manake mambo mengi itakuwa kiupande wangu yashanipungukia.
Sasa mjomba, kilichobakia ni kwenda kunitafutia tiketi tu, mimi nikaondoka.
Ah, kuhusu jambo la tiketi usio na wasiwasi. Mimi nitampigia simu Abu Maji mara moja tu tiketi itapatikana. Lakini sasa huyu aliyekupa maji ni nani?
Mjomba, aliyeniletea maji ni ule rafiki yako Kidundo.
Allahu akbar. Adhana Allahu min zalika. Mjomba, hapo maji kuiyapata, lakini si yansuka. Hayo maji ni ya kironjo. Na kuna mpa shilingi ngapi?
30,000.
E mama yangu we. Huyu nshezi nankuta na chumvi chupa nzima. Na ndoo kanzipanga hazipungui tatu. Amimina maji mula ya koroga hasa. Halafu kashakuja kupa wewe. Atafuta kutuzidisha pressure tu huyu. Mimi simwachi. 30,000 simwachi. Aikapo guu na ikaguu. Endapo nipo jino kwa jino simwachi hivyo. 30,000.
Alhamdulillah, Ramadhani yote hii.
Bwana mkubwa, 30 za nyumba unazo hunazo?
Kushakula shumvi. Nataka nipiga hili.
Haya haya haya, emushi kwa nini majitu mazima nyie mapema yote haya?
Nataka nipiga hilo.
Nitakampige lakini kwa sababu huyu wa kusema uongo Ramadhani yote hii.
Kwa sababu gani?
Achukua maji huyu ya mfereji enda muuzia mjomba wangu. Halafu asema maji ya suka. Niachia mimi huyu. Huyu
Kidundo kufanya kweli haya?
Nafanya kweli lakini nami kwa sababu maalumu.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu leo nilikuwa nishashindwa mfutwari, naona bora ndio nikafanze vile ili mradi tu mpate futari nikale na watoto.
Sasa ndugu yangu Kidundo, unayofanya si haki, ukizingatia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana kumtoka huko kwenda chota maji ferejini, kuyatia chumvi, kwenda mwambia mwizi wa uongo kwamba haya maji yansuka. Na wajua kwamba ukisema uongo kushabatilisha funga yako. Innal munafikuna fi darkil asfaru minan nar, hakika mnafiki yuko daraja la chini katika moto. Na isitoshe ulichokifanya wewe ni cha unafiki, kwa sababu kusema uongo. Ayatul munafiku thalatha, katika hizo alama tatu za mtu mnafiki, na hiyo ndiyo.
Basi mtu mzima kama ni hivyo itabidi zile futwari kule hazichukue nje nimpe mwenyewe. Maana kumpa chengine sinakyo. Hiyo pesa nishatumia.
Na hiyo futari ushochukulia wanao, usiende ukaichukua. Mie nitamlipa, lakini naomba Kidundo ujifunze kutokana na hili. Sasa mjomba, itabidi umhalalishie huyu apate kula futari na wanaye.
si tatizo, sikusema watakanilipa.
Nitakulipa.
Mimi nishamhalalishia, hakuna tatizo. Mimi shida yangu pesa zangu 30 azitoe.
Na mazali kushasema kama utanitolea tatizo, mimi nishamhalalishia.
Haya, inshallah. Nifuata nyumbani.